Bonjour tout le monde, mon nom c'est Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et des business. Ma vidéo d'aujourd'hui, je ne parle pas à propos de l'élevage des poulets ou bien des business, mais c'est le business, mais je parle à propos des statistiques. My video of today, I'm not going to talk about the chicken farm. I'm going to talk about the statistics back home. Donc video yangu ya leo naenda kusemea statistiki ya majengo kunyumba selon diaspora na mapei zake. Naona mtaipenda sana na ninataka usiishi tu ku statistiki ya kwanza, ishia mpaka ku statistiki ya mwisho. Statistiki yenyewe niko naenda kutoa leo ni surtout diaspora ya Wakongomani wala ya Babembe wenye wako diaspora quelquefois États-Unis, Canada, Australie, Europe en général, Angleterre, koma maendeleo ya kwetu jinsi diaspora inafanya maendeleo ya kwetu. Na leo nilienda kwa marecherche zangu, niliongea na watu ya Canada, niliongea na watu ya États-Unis, niliongea na watu ya Australia, niliongea na watu ya Europe en profondeur sana. Niliongea haiko Europe en général, mais niliongea souvent na watu wenye bako Londres, batu wenye bako Angleterre, yani Grande-Bretagne. So statistiki imekuja kuonekana kwamba kweli diaspora inafanya maendeleo kunyumba, tunajenga, wanajenga. Na parmi diaspora yenye inapenda kwao, Babembe ni diaspora ya kwanza inapenda kwao paske kuko competition maendeleo, banajenga sana. Statistiki ya kwanza naona kweli utakuwa étonné, pays yenye iko ya kwanza mu première partie, yenye iko en avance, yenye iko na place ya kwanza. Hii statistiki tulifanya selon proportionnellement nombre ya watu, kweli itawaétonner sana. Statistiki nasema selon Babembe wenye bako mu diaspora na wenye wanajenga muvile Baraka sana, pays ya kwanza ni Angleterre, yani Babembe wenye wako Angleterre antuka wanajenga sana kwetu Baraka. Pourquoi Angleterre? Kuko immigration kidogo sana tofauti na Canada na États-Unis na Australia, na ndio maana tulikuja kupiga mahesabu, Angleterre ina mérite première place. Félicitations Babembe wenye wako Angleterre, les Congolais qui sont en Angleterre, wenye wako nafanya maendeleo mzone ya Fizi, wenye wako nafanya maendeleo muvile kwetu Baraka. En tout cas, félicitations sana, tunawashukuru sana. Pays ya pili ku deuxième position ni grande puissance États-Unis, ni pays ya pili, batu wenye wako États-Unis, Babembe wenye wako États-Unis banajenga sana kwetu Baraka, ebo ndio bako mu deuxième position. Najua kweli peut-être que itaweza kuleta quelque soit ka confusion. Oh, comment sie benye tuko États-Unis tuko wa mingi kushinda tuko benye bako Angleterre, mais kufatana na nombre yenye bako Angleterre, au moins 60% ya 70% wala asilimia 70, 70% ya Babembe wenye bako Angleterre, kila mtu iko na nyumba muvile ya Baraka. Mu troisième position ni Australie. Australie ko mu troisième position, Babembe wenye bako mu nani ku niveau ya Australie banajenga sana muvile Baraka kweli, hivyo bako mu troisième position. Najua kweli watu wa Canada mtasema peut-être oh, wengine tu za moi même je suis au Canada, niko Mbondo mwenye ko Canada, lakini sie ba Canada sijui kama tunabakia nyuma na nini. Mbondo Canada mnabakia nyuma ye, hatuna ingine vile yenyewe na présenter Babembe mudunia tofauti na vile yetu ya Baraka. Ukisema Mbembe unasema zone ya Fizi, ukisema Mbembe unasema vile ya Baraka, ukisema bwana vile yetu ya kwanza mudunia, quelque soit tukue mapei ya kuendelea, mapei ya kabambi, lakini hatuna ingine vile yetu tofauti na Baraka. Canada tuko ku quatrième position. Kumbe s'il vous plaît, hii video naiomba watu ya Canada en tout cas tufanye fort au moins hata mu 2 ans na kwa mbele, peut-être na sisi tuchukue position ya kwanza wala hata ya pili.
Ben. Allez.
Ona leo Angleterre en tout cas coup de chapeau, États-Unis coup de chapeau, Australie coup de chapeau, Canada nayo coup de chapeau. Donc leo nilipenda niende kuwatolea statistique ya comment diaspora ina avance kwetu kunyumba na pia niko mbele benye bako na motiver wengine. En tout cas ndio statistique hii nilienda kutoa statistique ya hizi pays ine. Pourquoi pas pays ine? Parce que ndio pays zenye ziko na Babembe wa mingi sana mu diaspora. Sijasema eti nasahau Hollande, nasahau Norvège, nasahau France, nasahau Finlande, nasahau Afrique du Sud. Hapana, niliona kwanza twende kutoa hii statistique pour que ingine étape ingine itakuya baadaye. Naenda kuremercier sana batu bote banafanya maendeleo ya kwetu paske bako na vision un Baraka de 2030, un Baraka de 2040, haitakuwa même Baraka ya mu 98, Baraka ya mu 2000.
Imagine watu kweli mko nanipinga vile ya Baraka ilichukua ampleur à partir ya 2018. À partir ya 2018 kulikuwa flambe ya majengo, kulikuwa bale ya majengo. Kweli Baraka inaendelea haraka sana, musibishi kama kweli uko mtoto wa Bubembe. Tizama Baraka ya 2030, tizama Baraka vision 2040, haita kweli Baraka yenye uko na waza. Kila mtu iko na envie Baraka. Ona leo mude tu tous les politiciens ya Kinshasa, kulikuwa ba honorable bote wenye bako mu Kinshasa, ba Vital Kamerhe, ba Néhémie Mwilanya, ba Jean-Jacques Elakano, ba honorable Msambia, ba honorable Unji, bote walikuwa mu ville ya Baraka. Kumbe hii inaenda kuambia secret, musilali kama ulikuwa yako na lupango Baraka. Please, please fanya nguvu, nunua lupango Baraka. Baraka haiko tu ewa na kuibaza, haiko tu mu centre commercial, haiko tu kumajengo. Baraka yote iko naenda naendelea kuanzia wanaweza kuambia kuanzia Kalunja mpaka Katanga. Na secret yenyewe nakwambia kuanzia Mushimbaki mpaka Kalunja hakuna tena espace. So hata kule unasikia bwana kule Kubalala, Makachungwe, Mamukangi, Makakomba kuna espace. Please jaribu kununua parcelle, terrain iko déjà miné kwa sababu kwenye vile iko naenda d'ici 2040 Baraka na Kazimia itakamatana direct Boko mpaka Kazimia ici 2040 itakamatana yote. Unajua avantage yetu ya Mubembe, ile plaine yetu tunapewa, ile environnement, ile espace ya Kabambi ndio avantage ni tuko nayo Sud Kivu. Please, kama ushaka kutembea Mkongo utasema Mungu alicréer Baraka na roho moya. Mungu alipatia ile jina Baraka na roho moya. Kumbe kama uko mtoto wa Baraka, please jitahidi, prépare retraite yako juu ya Baraka. Jenga nyumba souvenir yenye utaachia watoto yako Baraka. Ile ndio mugini yetu, ndio vile ya Babembe, hatuna ingine vile. Okay, merci kenye tena kwenda kuomba.